Kichwa mamangu mdogo
Alikukabidhi lini?
nikiwa hata sijaanza hata chekechea.
Hata hujaanza chekechea. Alikukabidhije?
Yaani nilienda kuficha mkoba ili yeye awe mganga, majini yake ndo yananiheshimu mpaka leo. Na hata kama kuna tatizo, yaani nikikasirika, wanamwambia mamangu kwamba mwambie mtoto basi asikasirike, akikasirika sisi hatupati wateja.
Ndotoni au
Live kabisa hivi.
wewe ulienda kuficha mkoba
Nilienda kuficha mkoba porini hapo wakautafuta, yani walinichukua nikiwa mdogo.
ndotoni live? Polini alikupeleka nani?
Walinipeleka wale wale wanaoshiriki pale katika mashetani yale majini.
Wakakwambia wewe ndio mama wa mikoba,
Wewe ndo mama wa mkoba, Subiani, jini Subiani sijui na Adija na wengine wengine wote wanakuwa wewe ndo mama.
wewe ndio mama yao. Kwa hiyo ukaenda kuficha
Wakanipeleka na babu mmoja ndo akanipeleka huko kijijini, nikabeba chungu, akanipeleka porini, nikaenda kukificha. Alafu baadaye akawa anapiga ngoma. Mamangu mdogo alipopandisha yale mapepo mashetani yale Subiani, ndo wakaenda kutafuta ule mkoba, walivyouona ndo akawa mganga mpaka leo hii. Kwa hiyo ananipa zawadi kila kitu, kila kitu nitakachosema ananipa
mpaka saizi.
mpaka leo. Ila sasa hivi ndo mamangu baada ya shida shida kutokea, mamangu amekasirika, amewafuata, amewambia mmemchukua mtoto wangu bila taarifa, kwa sababu mama alikuwa nyumbani, mimi nilikuwa tu mtoto, yani kama watoto wengine wanavyocheza cheza. Nikaenda kule kwenye ngoma, ndo wakanichukua wakaniweka kwenye kibanda cha mashetani, wakasema wewe ndo utakuwa mama wa mkoba.
Sasa wewe mama wa mkoba, maana yake ni kwamba ukienda kijijini, kwa hiyo wanaokusalimia wanafanyeje?
Wanapiga magoti, afu mimi nashika kichwa. Hata nilipokuwa nasoma walikuwa na nikienda kule kama kuna ngoma, mamangu mdogo anasema hivi, bora umefika wakati mwafaka, nani mtoto wako mimi. Yani mamangu mdogo ananiita mimi mama, sasa sio mimi mamangu mdogo, na yale majina ananiita mimi mama. Bora umefika wakati mwafaka, sasa hivi kuna ngoma itabidi uje kwenye ngoma. Mimi naenda, nikienda kule ananiweka kwenye kibanda, yani nakaa special kama pale
Pale juu, peke yako.
peke yangu na watu wengine wengine, labda kama wagonjwa wanakaa pembeni, mimi nakaa pale nasujudiwa. Mamangu mdogo akipandisha maani wanakuja wananipigia magoti na washika kichwa.
Kwa hiyo hali umechoka.
Nimechoka hapo na matatizo mengi, alafu sana kama yeye kama mganga anisaidii, na mamangu ameenda amesema sawa na matatizo tusaidiane sasa tumtibu. Mamangu mdogo aeleweke, anaona kama anachenga chenga yani.
Sasa hawezi kukusaidia kwa sababu matatizo ulionayo wewe ndio faida kwake.
Kwa hiyo mamangu nimemwambia mama kuna nabii huko, nilisikia mamangu akasema nenda tena ukaseme kabisa, ukatae kabisa, sitaki kabisa, yani hii hali tena.
Uwakatae kabisa. Fungua maji, fungua mafuta, utakuwa umefunguliwa. Haya, chukua maji hayo, mwaga hapo. Kama unavyomwaga maji hayo ndivyo unavyotoka kwenye madhabahu zao. Ndivyo unavyotoka kwenye madhabahu zao. Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Fungua mafuta hayo, ndivyo unavyotoka kwenye vifungo vyao. Mwaga kwa jina la Yesu. Huyu walimweka kwenye makopo mawili. Walimweka kwenye kopo dogo, wakamweka kwenye kopo kubwa. Nielewe. Huyu walimweka kwenye makopo mawili. Makopo walimfungia mle. Fikiria mtoto wako anakuwa mama wa majini. Ngoja kwanza, wewe unataka nini? Shida yako ni nini iliyokuleta hapa?
Mimi mtoto
Unataka mtoto.
Umefungua makopo mawili, unakwenda kuwa na mapacha. Unakwenda kuwa na mapacha.
Amina.
Unakwenda kuwa na mapacha.
Amina.
Umeshafunguliwa.
Amina.
Si unaona vifungo vilivyopo? Mama mdogo anashughulika. Kwa nini asifunge watoto wake? Kwa nini asiwafanye watoto wake kuwa ni wa mama wa majini? Chukua maji, nenda kakae. Chukua maji moja.